Shamrashamra ilishuhudiwa kijijini Ndonyangaria, eneo bunge la Chesumei ndani ya kaunti ya Nandi, wakati jamaa na marafiki walijumuika nyumbani kwao mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon Sebastian Sawe kusherehekea ushindi wake wa London Marathon. Steve Keter alikuwa kule na ameiandaa taarifa ifuatayo.
Dakika chache baada ya Sebastian Sawe kukata utepe na kushinda mbio za London, familia na majirani walikusanyika nyumbani kwao ambapo nyimbo za shangwe zilitawala. Picha yake yenye maandishi ya rekodi yake mpya ilibebwa juu kwa juu.
Ye vile aliendanga aliniahidi, ye alikuwa anataka hiyo record. Sasa tuko na furaha kabisa.
Tuliruka tu kwa nyumba, hata kama alikuwa hajamaliza hata kukimbia, lakini tulikuwa tunaruka. Tulifurahi.
Wazazi wake wanasimulia jinsi walivyofuatilia mbio hizo, roho zikiwadunda, huku wakimwombea dua mwana wao.
Kuna jamaa mwingine hapo alikuwa amefuatilia mbio, karibu roho itoke nje.
Wacha niende kwanza kabisa. Haya, kidogo kidogo nikasunguka hivi, akaniambia, "Mama ametoka, kuja ona." Nikakuja ona, ai, amekimbia kweli. Nilifurahi hata sijui, tuliruka tu kwa nyumba.
Na sasa jamii ya Ndonyangaria ina matumaini kuwa ushindi wa Sebastian utahamasisha vizazi vijavyo kufuata nyayo zake.
Tunaambia vijana wetu wajikaze, watumie talanta zao. Najua hii CBE kuna sports ambao vijana wanaweza tumia wasomee and they can do better in sports.
Kwa familia ya Sebastian na wakaazi wa kijiji hiki cha Ndonyangaria, huu ndio mwanzo tu. Sherehe rasmi itaanza pindi atakaporejea humu nchini. Steve Keter, NTV, nikiwa kaunti ya Nandi.